Ya Rais William Ruto na Mama Mary.
Vijana wajenzi nao na wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wameelezea hofu yao kuhusu mswada wa maji wa mwaka 2026, wakidai mageuzi yanayopendekezwa yanaweza kuathiri kilimo, ajira. Na wakizungumza jijini Eldoret kwa ushirikiano tu na watetezi wa haki za kibinadamu, wameitaka serikali na bunge kuhakikisha kunakuwa na ushirikishwaji mpana wa wananchi kabla ya mswada huo kujadiliwa na kupitishwa. Wameelezea kuwa pendekezo la kuunganisha mamlaka ya kitaifa ya unyunyizaji na mamlaka ya kitaifa ya uvunaji na uhifadhi wa maji linapaswa kujadiliwa kwa kina, likihusisha seneti, baraza la magavana, wakulima na wadau wengine ili kulinda maslahi ya serikali za kaunti na sekta ya kilimo. Watetezi hao wamesema tayari wameandaa waraka wa mapendekezo utakaowasilishwa kwa bunge la kitaifa kabla ya mjadala huo wa mswada huo kuanzishwa.
We want the parliament to go slow on this, ensure inclusivity and participation of all major stakeholders.
We are also asking governors, Council of Governors, to take this bill keenly because it will touch on land, wayleaves, and other issues. So by centralizing this body, there is so much that the county will lose because most of the function of the county will be forfeited.
It is coming to our attention that most roles are going to be declared redundant. And when they are redundant, where do you want us to go? And again, it is coming to a time where youths, we are really struggling. We don't know what is good for us. We go to school, we study, we are aligned with a certain profession, then we are told that something is going to be merged with the other. That shows that somebody is going to go back home. So are we going back to crime? Are we going back to sitting at home? Are we going back to getting confused all along?
Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kathonzweni, wadi ya Muhii katika eneo bunge la Mwingi Central County.